Neno ogopa linamaanisha kuhofia kitu.
Kama hii juzi wale waliuliwa wanawekwa kwa gunia, lazima uogope kitu.
Kuchapana na mtu hivi.
Mfano kudate mwanafunzi wa shule, unaogopa mkono wa sheria ya serikali isikushike.
Bakari, ongopa, ongopa, sio ogopa.
Mtazamaji, ni muhimu sana tutenganishe maneno haya mawili, ogopa na ongopa. Ongopa ni kudanganya, kuhadaa, kusema uongo. Kama vile kwa mfano unakuta unamuona wazi kabisa huyu waziri mteule huyu anadanganya huyu, yani anatuongopea kwenye mahojiano, lakini unakausha tufanyeje sasa kama Mkenya? Kwa hivyo kuongopa ni kusema uongo, kudanganya. Lakini kuogopa ni kuwa na hofu, wasiwasi, hamasa kuhusu kitu fulani. Naam.
Hai, na
ambayo kwa Kiingereza ni prevaricate. Hiyo ongopa, prevaricate ama prevarication. Naam.
Lakini jambo tumelizoea huku kuongopa.
Tumeongopewa sana.
Tumeongopewa sana.
Sio kwamba tumeogopewa, tumeongopewa sana.
Hai. Na kuna hili neno lingine, tunduiza.
Kutunduiza ni kufanya jambo kwa makini sana. To be very watchful. Wakati unajaribu kufanya kitu kama haujakifanya, unaanza kwanza kuchora, useme hapa nitasema hivi, nitafanya hivi, nitapanga hivi, ndio mpaka kiwe. Kwa hivyo kutunduiza, ndio maana hata mtu anaambiwa bwana, unakuwa na fikra tunduizi. Unakuwa makini sana katika kufanya jambo. Naam.
Nadhani hapo tumekosea kwenye maandishi, ni tunduiza sio tunduia. Na kuna hili neno lingine, korokocha. Kukorokocha kufanya nini?
Kukorokocha kuna maana mbili. Maana ya kwanza ni kusema kitu ambacho hakieleweki na hakina maana mahususi. Ndio maana hata mwanafunzi akiandika maneno handwriting mbovu yanaitwa makorokocho. Na nielewa eh? Ndio maana unachora chora, mtu kuta mtoto ameandika vitu havisomeki, unaambia ah, mbona makorokocho haya? Kwa hivyo kukorokocha, mtazamaji, ni kwamba unafanya vitu bila makini, unaongea mambo ambayo hayana fahua, yani kitu ambacho hakieleweki eleweki. Kwa hivyo korokocha na makorokocho ni mtu na ndugu yake.
Umenirudisha nyuma, manake mamangu tukiwa wadogo alikuwa anapenda sana kutumia hilo neno makorokocho.
Makorokocho haswa.
Lakini pia kuna hili neno korokocha linaweza kutumika pia kwa masuala ya maarifa.
Ndio kutokuwa na maarifa kabisa. Ndio hayo hayo wewe unaandika ukifikiria kama umeandika maishirima, kumbe umeandika vitu tofauti kabisa. Kwa hivyo kutokuwa na makini kwenye maandishi au katika utekelezaji wa jambo ndiko huko kukorokocha.
Na mashamsham.
Mashamsham ni zile mbwembwe, yaani mmeshafanya harusi, mmemaliza. Sasa bi harusi sijui na wale wana harusi watarajiwa wanachukua maua wanarushiana. Kwa hivyo vitu vinavyofanywa ili kuleta ladha baada ya tukio maalum ndio hayo mahanjam, mashamsham, mbwembwe na mikogo.
Aha.
Naam.
Ndio ile ya ziada ili jambo lipendeze.
Lipendeze, yani kiziada kinafaa kuongezewa juu baada ya tukio lenyewe.
Naam, naarifiwa kwamba tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Tuko naye George. George, hujambo? Unatupigia kutoka wapi?
Jambo, napiga kutoka Kericho.
Kutoka Kericho. Karibu sana. Leo Munene hayuko, lakini tutafanya mambo tofauti. Sasa leo kwenye Nipe Nikupe itakuwa wewe, mimi na Bakari. Tutakuwa tunapokezana maneno na Bakari atatueleza yale maneno ambayo tutapokezana hii leo.
Sasa kaka vipi?
Salama kabisa.
Ase leo tunakwenda na maneno ambayo yana neno ma, ima mbele, katikati au mwisho. Kwa hivyo chaguo la kwako. Ma kama vile maembe.
Malkia. Amesema maji.
Mawe.
Mashamsham.
Maombi.
Mate.
Maswali.
Majibu.
Ehe. Basi iko vizuri huyu.
Nilikuwa nataka kusema neno lingine.
Twende nayo bingwa.
Matope.
Haya.
Mavaga. Mawenge. Mawenge.
Mavazi.
Majibu.
Maharusi.
Haya George, asante sana, asante sana.
Asante, umefanya kazi nzuri.
Asante sana kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo.